Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na unakuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Karen, huyu mpenzi wa Jux, anaendelea kuonyesha ni jinsi gani anampenda Jux, ni jinsi gani amedhama, amekwisha kwa Jux, hana ujanja. Watu wanasema kwamba Jux amepata mwanamke wa kuendana naye, mwanamke ambaye anafanana na Vanessa Mdee. Hapa location inaonyesha wapo Mwanza, Malaika Beach Resort, wakienjoy wa kila maisha kama yote. Sio Dar es Salaam tu kila siku, lazima kidogo wajaribu kubadilisha na location, wanaenda mazingira mengine ambayo ni mapya ili waweze kupata burudani, waenjoy kabisa. Jux inaonekana kwa huyu mwanamke kashafika, lakini pia Karen kwa huyu mwanaume kashafika. Ndio maana ameweza kuandika maneno mazito kwelikweli hapa. Watu wanasema kwamba mtaachana tu, hata kama ukimsifia kiaje mtaachana. Ikifika wakati wa kuachana mtaachana tu. Karen bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe unasema kwamba katika dunia hii hakuna moyo ambao nimeuchagua kama wa Jux. Hakuna moyo ambao ni moyo safi, moyo mzuri kama wa Jux. Nasema kwamba katika dunia hii hakuna upendo kama upendo unaokuonyesha mimi kwako. Kwa hiyo anamwambia kwamba kiukweli katika wanaume ambao nimekutana nao, basi wewe moyo wako nimeupenda. Wewe ni mwanaume sahihi kwa upande wangu. Lakini pia akamwambia kwamba katika dunia hii hakuna mtu atakupenda kama ninavyokupenda mimi Jux. Jux akaja kumwambia kwamba nakupenda pia Karen Bujulu, nakupenda sana mwanamke wangu. Kwa hiyo unaona sasa hivi kweli wanapendana. Sema wifi mnapendezana sana, wifi mnapendezana. Mungu awalinde, Mungu aweke mbali na watu wenye roho mbaya. Mimi siku zote tawashabikia penzi lenu hadi mwisho wa uhai wangu. Nakupenda sana Jux pamoja na mpenzi wako. Anawapenda yeye pamoja na mpenzi wake, na anasema kwamba ataendelea kuwashabikia mpaka mwisho wa uhai wake. Huyu ni shabiki wa ukweli tunasema. Wasema fanya kweli babla, tusifeli tena hapo jamani. Hii chombo ni ya ukweli. Jitahidi basi mbebeshe mimba, maana wewe unakuwa na wanawake wazuri na mwisho wa siku mnakuja kuachana tu, hata hakuna effect yoyote. Wasema sasa umzalie mtoto, sio kuenjoy tu kama Kajala na Harmonize. Mzalie mtoto alafu mtimize maandiko yanasemaje, sio kutwa mnakula bata halafu hata ndoa hamna. Mjitahidi sana muwe kwenye ndoa itapendeza zaidi. Wanasema sasa amtie mimba kama mbegu hazina, atamtiaje nguvu, atamtiaje mimba wakati mbegu zake Jux hazifanyi kazi? Watu na mambo kweli kweli kwamba Jux inaonekana kidogo mbegu zake inatakiwa zibustiwe ili aweze kuzalisha, kwa sababu wanamwambia kwamba ushakuwa na wanawake wengi lakini hakuna hata mmoja au tetesi ya kwamba Jux ana mtoto na mtu fulani. Zote wanapitaga hivyo hivyo tu. Vanessa Mdee ameondoka sasa hivi na yupo na watoto wawili, lakini wewe upo tu. Wanasema kwamba Jux wako bado wanasema kwamba kweli tunaomba kama shabiki, please Jux, mtoto anatakiwa kwenye familia yako, fanya juu chini uzae na huyu mwanamke anakupenda na unampenda. Kwa hiyo fanyeni juu chini muweze kupata mtoto hata mmoja tu inatosha. Wanasema kwamba tuseto sasa jamani, shemu yetu yuko poa sana, tuondoshe kazi mazee, toa ngoma nyingine. Karen anakupenda na wewe unampenda pia, tunachotaka sisi ni kazi tu mzee baba. Wasema Juma Jux usije kumwacha huyu dada Karen, maana ni mwanamke wako sahihi na umempata mwanamke ambaye mnaendana naye sana. Wasema hawa nao eti zaa, kila mtu anamwambia eti zaa zaa, kwa hiyo kuzaa ndo solution, ndo kupendana? Hakuna bana, wenyewe kuleni bata kadri mnavyoweza. Wasema bakiza maneno shogangu, acha kuongea maneno yote, ukijihisi umefika. Wanaume wanabadilika sana, kuna kesho pia unashangaa Jux hayupo na wewe tena. Wasema kwamba kikweli umepata gentleman wa ukweli, ametulia, hana skendo nyingi, hana mambo mabaya mabaya. Hongera sana mwanamke, umepata mwanaume wa kuendana na wewe. Mungu awalinde, Mungu awepushe na roho mbaya za walimwengu. Wasema kwamba hilo gubwa sasa kama kuna kama vile una mimba, tumbo kubwa si kama okay. Wanasema kwamba wewe ni mzuri sana, tuzalie kila siku, tunambembeleza Juma Jux, tunataka mtoto, mashabiki zake, na wewe umekuja kwake, tunakuomba hivyo hivyo, mzalie Jux apate mtoto na yeye aweze kuheshimika mtaani. Tunataka mtoto jamani.
Huyu anasema kwamba Juma Jux weka mimba sasa jamani, asije akawa kama ya Vanessa Mdee. Shauri zako, sisi tupo tumekaa pale. Wanasema kwamba nimependa hiyo, all the best my peoples, na wapendeni sana. Kajala pamoja Kajala tena. Huyu anasema kwamba nimependa jamani. Wanasema kwamba kwa wapenzi wa mashairi karibuni. Wanasema kwamba sisi tunatunza kumbukumbu tu, wewe andika yote ujimalize, lakini sisi kazi yetu ni kuja kukumbusha uliwahi kusema nini wakati gani. Wanasema kwamba wow, so amazing. Wanasema kwamba picha mmepiga na simu gani jamani? Wanasema besties. Wanasema kwamba wow, mmependeza lakini mko vizuri mno. Wanasema lovely couple. Huyu anasema kwamba nice couple, na wapendeni nyote. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba hadi raha jamani, kale ni katumbo umeshiba. Beautiful caption, beautiful souls, beautiful everything my baby, I really love you, na wapendeni mno. Kwamba kila kitu kiko on point. Huyu anasema kwamba mapenzi ni upendo na upendo ni mapenzi. Nipeni miaka 3 na mimi basi. Wanasema kwamba vina muda basi, ni swala la muda tu, hawa watu wanaachana. Yaani haitochukua round, wanapiga na chini. Wanasema kwamba my favorite couple. Wanasema kwamba mnafanana siku hizi. Wanasema Karen, naomba umzalie dadangu, naomba umzalie ndugu yetu Jux. Juma piga mimba huyo sasa atutambe. Bana Vanessa kashatuumiza sana. Hebu piga mimba azae, walai Tanzania itasimama. Fanya juu chini upate mtoto na wewe. Wasanii wenzako wote wana watoto lakini wewe tu ndo hauna. Wasema si umwandike hata caption nzuri kaka yetu jamani, ila tunakupenda hivyo hivyo, tunawapendeni sana. Huyu anasema kwamba huyu ni chizi, sijui ana feeling wapi. Haya sasa zaa kwanza tujue kweli unampenda kaka yetu na hujafuata umaarufu wake. Kwa Tanzania wanapenda kweli kuzaa. Yaani hizi ndio kesi ambazo hata pia mawifi, mama mkwe wanaliliaga tu, wao ni watoto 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 watoto, yaani wafikiriage hata vitu vingine. Kwa Watanzania wanapenda sana watoto mno. Unasema kwamba nakupenda sana, nakupenda sana na Mungu akujalie uweze kuwa na upendo wa kumpenda mme wako siku zote. Nakupenda sana. Unasema kwamba mbona kama vile mnalazimisha azae, si mzae na nyie kama ni vyepesi. Wasema Vanessa mzalie basi, Vanessa amemzalia Rotimi na wewe tunaomba umzalie huyu ndugu yetu Juma Jux. Atazaa tu endapo Mungu akijalia, lakini si sasa hivi. Si sasa hivi, tukae kwa kutulia kabisa, msio na wasiwasi, atazaa tu jamani. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.